Illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tuko katika tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2022 miladia, sawia na tarehe 23 mwezi wa 5 mfungo 8 unaojulikana kama Jumada al-Ula mwaka 1444 Hijria, ambao mada ni hali ya elimu ya sheria leo, halu ilmi shar'i leo, hali ya elimu ya sheria leo, ndiyo mada ambayo nitaiangazia. Mada hii itakusanya anasiri nne. Hii mada itakusanya anasiri nne. Kwanza, kuangalia hali ya elimu ya sheria leo, halu ilmi shar'i leo. Kwanza tutatazama ahamiyatu ilmi shar'i. Ahamiyatu ilmi shar'i, umuhimu wa elimu ya sheria. Moja. Kisha tutazame fiqhul ilmi shar'i, fikihi ya ilmu ya sharia. Tatu, aksamul ilmi shar'i, vigawanyo vya ilmu ya sheria. Nne, tahadiyatul masirati ta'limia, zile challenge ambazo zinakabili mwenendo au barabara ya kufuatia taaluma ama taalimu ya elimu ya sheria. Kwa hivyo hii mada nimeiandaa kwa anasiri nne kama nilivyotangulia kueleza: ahamiyatu ilmi shar'i, fiqhul ilmi shar'i, aqsamul ilmi shar'i, tahaddiyatul masirati ta'limia. Moja, kifungu cha kwanza, ahamiyatu ilmi shar'i, umuhimu wa elimu ya sharia. Sikia vizuri sana. Yaqulu Allahu azza wa jalla, asema Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, kwa mfumo wa amri aliyotoa Mwenyezi Mungu kumwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwambia qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema Muhammad, je, walingana wale wanaojua na wale wasiojua? Wanaojua wasomi na wasiojua wasiokuwa wasomi, wawili hawa walingana, waweza kuwa sawa? Hii ni aya ya 9 katika Suratul Rum. Sasa hapa pana istifham. Istifham, je, walingana wale wanaojua na wasiojua? Ni sawa wawili hawa? Ni istifham. Sasa wanavyoni wetu wanasema wa hadha istifhamu bimaana nafi, istifhami hii kwa maana kukataa, kupinga, kwa maana la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawalingani kabisa wanaojua na wasiojua. Hawalingani wasomi na wasiokuwa wasomi. Sasa wasomi gani kusudiwa kwenye istifham hii? Wayuradu bidhalika alilmu shar'i, ya kusudiwa kwa hilo elimu ya sharia. Kwa maana kwa elimu ya sharia hawalingani wasomi na wasiokuwa wasomi. Tayeb. Wakad dhakara Allahu ta'ala, hiki ni kifungu cha kwanza. Mwenyezi Mungu aliyetukuka asema anna asbaba raf'i al-insani, sababu ya kukua mwanadamu, sababu ya mwanadamu kupanda cheo, sababu ya mwanadamu kupanda cheo ni mambo mawili. Mwanadamu siku zote hupanda cheo kwa mambo mawili. Smaa tamam. Mwanadamu hupanda cheo kwa mambo mawili, al-imanu wal-ilmu, Imani na elimu, vitu viwili hivi ndio humpandisha mwanadamu cheo, imani yake na elimu yake. Angalia, hakutaja Mwenyezi Mungu mwanadamu hupanda cheo kwa mali yake au hupanda cheo kwa jaha lake ama kwa sababu nyingine yoyote. Asema sababu mbili tu ndio humpandisha mwanadamu cheo, hata kama hana chochote, imani yake, kwa sababu imani ndiyo shibe ya mtu. Mtu akishiba kiimani, chochote kwake si lolote, kwa sababu ana shibe ya imani. Lakini ikiwa huna shibe ya imani, hata dunia nzima ukakusanyiwa wewe utosheke nayo. Ndipo Mtume akasema kanaa ni utajiri usioisha, au kanaa ni akiba isiyoisha. Alqanaatu kanzun la yanfad, kanaa ni akiba isiyoisha. Sasa ikiwa unataka njia ya kupanda cheo, cheo cha mwanadamu kwa mambo mawili tu, imani yake wal ilmu, na elimu. Ikiwa huna elimu usitarajie cheo chochote. Ikiwa huna imani usitarajie cheo chochote. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kuthibitisha haya mawili kuwa ndiyo sababu ya kupanda cheo kwa mwanadamu. Asemaje Mwenyezi Mungu? Asema hivi, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu huwainua wale walioamini miongoni mwenu. Mwenyezi Mungu huwainua wale walioamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma, na wale waliopewa elimu, darajat, huwainua daraja. Hii ni aya 11 katika Suratul Mujadala. Kumbe mwanachuoni msomi angaonekana si lolote si chochote leo kwa madharau ya kila upande, lakini kumbe ana daraja sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu huwainua miongoni mwenu wale walioamini na wale waliopewa elimu, huwainua nini? Darajat, huwainua daraja. Abul Aswad Ad-Duali asema laisa shay'un a'azza min al-ilm, hakuna kitu ambacho kina nguvu sana chenye ezi kushinda elimu. Hakuna kitu chenye ezi kushinda elimu. Kwa nini? Sikiliza umuhimu wa elimu kwenye kifungu cha kwanza. Almuluku hukamun ala nnas, wafalme huhukumu watu, wafalme huhukumu watu. Walulamau hukamun ala almuluki, na wanavyoni ni mahakimu wa hukumu wafalme. Itakiwao watawala ndio wenye kuhukumu watu na wanavyoni ndio wanaofaa kuhukumu watawala. Watawala wawe wanaenda kwa ramani ya wanavyoni. Hii ni dalili ya umuhimu wa mtu kusoma. Isikilize vizuri sana imani. Tayib. Baada ya hapo, ikiwa almuluku hukamun ala nnas walulamau hukamun ala almuluk, qala alulama, wanavyoni wasema, sikia wanavyoni wanavyosema, man taallama alqur'ana. Sisi tunazungumza hali ya elimu ya sharia leo. Leo elimu ya sheria iko vipi? Tunasema anasiri nne ndizo tutakazozishika katika mada hii, ndiyo unsur al-awwal. Man taallama alqur'ana wat-tafsir, yoyote mwenye kuisoma Qur'ani na tafsiri, yani wewe kwa hamu yako kusoma Qur'ani kisha kuijua tafsiri, kusoma tafsiri, adhumat qimatuhu, kima chake huinuka, cheo chake huinuka. Siku zote huinuka cheo mwenye kuisoma Qur'ani na kutaka kuijua tafsiri yake, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Mungu kizito mno. Kikiwekwa juu ya jabali, jabali litasagika sagika. Kaif kitabu cha Mungu kikistakiri katika moyo wa mwanadamu, mwanadamu huu wana imani nzito ya kiasi gani? Moja, wa man nadhara fil fiqhi, mwenye kutazama fiqhi.
Fiqh ni haya masomo ya kifiqhi, kuna fiqh al-ibadat, kuna fiqh zakat, kuna fiqh al-jihad. Fiqh. Wa man nadhara fil fiqhi, na mwenye kutazama fiqhi, nabula qadruhu, cheo chake huwa bora. Wewe ukasoma fiqhi, fiqhi hukueleza wewe mambo ya kutawadha, mambo ya tahara, mwanamke akiingia katika ada zake ni vipi, mwanamke kukaa kwake eda, talaka rajia, talaka baina, mambo mengi yanayozungumzwa na fiqh. Sasa mwenye kutazama fiqh, nabula qadruhu, cheo chake huwa bora. Wa man nadhara fil hadithi, na mwenye kutazama hadithi, anasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, qawiyat hujjatuhu, hoja zake huwa na nguvu kweli kweli, kwa sababu analolisema tegemeo lake neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man nadhara fi lugha, na mwenye kutazama lugha, raqa tabuhu, tabia yake huwa nyepesi. Raqa tabuhu, kwa sababu kila kitu huwa amekicheka yeye kwa sababu ya lugha, na hususan lugha ya Kiarabu. Lugha nyingi twataka tuzifundishe, tujifundishe. Man arafa lughata qaumin amina bimakrihim, yoyote mwenye kujua lugha ya watu ataaminika na vitimbi vyao. Wewe kama una lugha ya watu waijua, utaaminika na kitimbi chake, kwa maana akikupangia lolote kinyume utafahamu kwa kule kuifahamu ile lugha. Lakini kwenye lugha zote, lugha ambayo ni bora takatifu iliyoteremshiwa kitabu kitakatifu ni lugha ya Kiarabu. Ndipo amri ikaja, taallamu al-arabiyya, jifundisheni Kiarabu, waalimuha nnas, kisha wafundisheni watu. Kwa nini? Liannaha lisanu Allahi azza wa jalla yawma alqiyama, kwa sababu lugha ya Kiarabu ndio lugha ya Mungu siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atazungumza kwa lugha ya Kiarabu. Sasa waambiwa lugha zote jifundishe, lakini bidiika katika kuifundisha lugha ya Kiarabu. Masomo yote yasome, lakini kite chako kiwe katika lugha ya Kiarabu. Hapa hakukupingwa mambo ya masekula, lakini waambiwa ulumi hizi nyingine zote zatumikia elimu ya sharia, na elimu ya sharia, elimu nyinginezo zote zatumika kwa elimu ya sharia. Jifundishe lugha zote, lugha ya Kiarabu iwe ni kite chako. Soma masomo yote, masomo ya dini iwe ndio kite chako. Ndio hii mada nikihusisha kisampulio, lakini yaendelea kwa vifungu ambavyo vitatufunza sote kwenye mwelekeo wa hali ya elimu ya sharia. Tayib. Waman nadhara fi lughati raqa tabuhu, waman nadhara fi lhisabi, na mwenye kutazama hisabu ukajifundisha somo la hisabu, jazala ra'yuhu, rai yake huwa ngumu sana, bimaana ghalaba ra'yuhu, rai yake huwa nzito, kwa sababu somo la hisabu ndilo somo litakalo kusaidia wewe katika ilmu al-mirath kabisa. Hata akipenda Mwenyezi Mungu siku za usoni tukiwa na uhai na uzima kwenye markazi yetu hii biidhnillahi karim, na nasema hapa na Mwenyezi Mungu atakabali, tutaendelea mpaka hapa, mbali ya masomo ya dini ya Kiislamu tunaosomesha kama kawaida, lakini ikiwa ni masomo mengine tutakayoyahusisha kwa kuyatilia nguvu ni masomo matatu tu. Somo la hesabu moja, somo la pili, somo la Kiingereza English, somo la tatu, somo la sayansi. Masomo hayo matatu tu tutawajenga watoto wetu. Limadha? Akijengeka kihesabu atakuwa msaada kwa elimu ya kurithisha. Akijengeka kwa Kiingereza, dawa ya Mungu wakati mwingine yasukumwa kwa lugha utakaoisoma. Akienda kwa science atakwenda kusawazisha yalosemwa na wanasayansi yanaungwa mkono na Qur'ani na yalosemwa na wanasayansi yalopingwa na Qur'ani. Leo pana mambo kupitia kwa hii elimu ya sayansi Ni kufuru tu ya kupingwa mpaka mambo ya Mungu. Lakini yote hayo ni mikakati yetu Waislamu ya kuupanga mustakbal ya watoto wetu kwenye kipindi ambacho ni kizito sana kwenye elimu ya sheria. Tayib, wa man lam yasun nafsahu, hawa ulama waendelea kusema, na yule ambaye haihifadhi nafsi yake, lam yanfa'ahu ilmuhu, ilmu yake haitomfaa. Ilmu ndiyo kila kitu. Ndio baadhi al-udaba wakasema hivi, kullu izzin la yuwattiduhu ilmun madhalla, elimu yoyote ambayo haikupewa misingi, ezi yoyote, nguvu zozote ambayo haikuthibitishwa kwa elimu, madhalla ni udhila. Yani ukawa na nguvu lakini nguvu zako hazikuthibitishwa kielimu. Mfano wako kama Mungu akakupa utajiri, tajiri lakini mtupu, kitwa kitupu kabisa, huna elimu, madhallatun ni udhila. Wa kullu ilmin la yuayiduhu aqlun madalla, na elimu yoyote ambayo haitiliwi nguvu na akili. Umesoma lakini akili haifanyi kazi kwenye kule kusoma kwako, basi huwa ni upotevu. Akili ni kitu muhimu cha kukuongoza kwenye mambo, na elimu ndiyo muhimu kabisa ya kuweka kila kitu pahala pake. Ndipo Muadh akasema hivi, taallamu ilma, jifundisheni elimu, makusudio elimu ya sharia, jifundisheni elimu. Fa inna taallumahu lillahi khashya, kujifundisha elimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni unyenyekevu. Vile hivyo wasoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi ni khashya, vile vile ni hofu, na hofu ni ibada, na khashya ni ibada katika vitabu vya tauhid. Wa talabahu lillahi, na kulitaka elimu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ibadatun ni ibada. Umeona, sisi Waislamu wa leo twaona istilahi ya ibada ni mtu kuswali, mtu kufunga, mtu kufanya mengineyo, lakini angalia ibada imetafsiriwa kwa maana yake mapana. Ni nini ibada? Ni jina lililokusanya kila analolipenda Mwenyezi Mungu katika maneno na katika vitendo, vya ndani na vya nje. Ismu jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina. Sasa angalia hapa, kulitafuta elimu ni ibada. Sasa kumbe waja madarasa kusoma wafanye ibada, wapewa thawabu za kwenda na kurudi. Twende wa mudhakaratahu tasbih, tasbih, na kutwali elimu tasbih. Vile umeshika kitabu wewe watwalii, huwa kama unamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ina maana huwa wapewa thawabu. Walbahth anhu jihadun, na kuresearch ni jihad. Jihadi si kushika panga tu, siku zote tuambia elimu kusoma ni jihad. Kufanya research zako za kielimu, wewe kumbe wafanya jihad. Wa ta'limahu man la ya'lamuhu sadaqa, na kulifundisha elimu kwa asiyejua ni sadaka. Hivi akipenda Mwenyezi Mungu vile tunavyowafundisha sadaka zile tuzifanya, na hakuna kitu kizuri kama kutoa sadaka, na hakuna sadaka mzuri kama sadaka ya elimu ya kumfundisha asiyejua. Watu tu ambao wana madharau kwa upande wao kwenye elimu ya sheria, lakini vifungu ndivyo vitakavyotuweka wazi. Wabadlahu li ahlihi qurba, kulitoa elimu kwa watu wake. Watu wahitaji elimu, wahitaji elimu. Qurbatun ni ukuruba, mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Wahb ibn Munabbih naye asema yatashaabu min alilmi sharafu, kwa maana hutoa hufarikanisha kutoka kwa elimu sharafu. Kwa maana hii yatashaabu ni kama mti kutoa matawi na vitagaa na majani na mengineyo, ndiyo kilima cha yatashaabu. Sasa elimu hutoa sharaf kwa mtu, kwa maana mtu mwenye elimu huwa na sharaf, wa in kana sahibuhu dania, Japokuwa yule mwenye elimu ni dhalili. Yani mtu akuwa dhalili lakini ana elimu, lakini ana sharafu, huyo ni mtu ana sharafu. Wal izzu, na elimu humpa mtu izz. Izz ni nguvu. Wa in kana mahina wa in kana haqiran, japokuwa ni mtu wa kudharaulika. Wal qurb, vile vile elimu humpa mtu kuruba. Wa in kana qasiyan, hata kama ni mbali. Ndipo ukaona, angalia wasomi. Nitasema hivi sasa, sisemi kwamba kwa ni msomi mno mimi, lakini alhamdulillah kwa nilicho nacho. Wambali wangapi wanaomjua Sheikh Bahero? Ndio desturi ya ilmu ilivyo. Alaysa kadhalika? Naweza kwenda pahala si kwetu, lakini hata kwa sina wasiwasi wote. Alaysa kadhalika? Na pengine kila mmoja kwa Sheikh Bahero tulikuwa tukimuona tu, leo tumemuona live. Na umeona? Shufta. Ndio elimu, ndio hama kala tunasema. Sasa hivi naweza kusafiri kwenda popote Kenya hii, kashukia kwa yoyote, haki ya Mungu tena. Alaysa kadhalika? Kwa hiyo msifanye wasiwasi, ikiwa hamunipokei hapa naweza kupokea pahala popote. Ndio desturi ya elimu ilivyo. Walghina, na elimu humpa mtu kutosheka utajiri, wa in kana faqiran, hata kama ni fakiri, na si utajiri wa mali, utajiri tu wa kutosheka tu mwenyewe. Wanablu, na elimu humpa mtu werevu, wa in kana haqiran, hata kama ni mtwevu wa kudharaulika. Walmahabatu, na elimu humpa mtu utisho, mwenye elimu hutisha, wa in kana wadi'an, hata kama nkidhaifu. Na ni kweli, hebu angalia, waweza ikawa pahala wamekaa watu gurupu la watu kama 20 50, wanazungumza masala sampuli sampuli ya kidini dini, pengine akitokea tu akipicha shekhe tu hapo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kila mmoja kimya, na mtu akitaka kusema mbona shekhe shekhe shekhe, ina maana walikuwa wamejipa wasionayo. Hapo kabla hajapita shekhe kulikuwa kukitoka mafatwa kwa watu ambao hawana fatwa, kukijibishwa masuala kwa watu ambao hawana kitu. Sasa ukipita tu kama msomi, assalamu alaikum, watu wote kila mmoja atakuwa kimya. Ndio desturi ya elimu. Wasalamatu wa in kana safihan, na vile vile humpa amani. Elimu humpa mtu amani, hata huyo mwenye kupewa amani akawa ni safihi. Safihi ni mtu mpumbavu. Hiki ni kifungu cha kwanza katika anasiri ya maudhui. Je, kifungu cha pili? Kifungu cha pili, fiqhul ilmi shar'i. Tuangalie fikhi ya elimu ya sharia sasa. Hii elimu ya sheria ina fikhi gani? Ulama wetu wasema fiqhul ilmi shar'i khamsatu anwa, fikihi ya elimu ya sharia ni sampuli tano. Sikiza vizuri yo. Fikhi ya elimu ya sharia ni sampuli tano. Kuna elimu, ndugu zanguni, sikia, ilmun huwa hayatu din, kuna elimu ambao ni uhai wa dini. Moja. Mbili, ilmun huwa ghadhau din, elimu chakula cha dini. Mbili. Kwa hivyo moja, elimu ambao ni uhai wa dini. Mbili, elimu chakula cha dini. Tatu, ilmun huwa dawau din, elimu ambao ni dawa ya dini. Tatu. Nne, ilmun huwa dau din, ilmu ambao ni ugonjwa wa dini. Tano, ilmun huwa halaku din, ilmu ambao ni maangamivu ya dini. Mambo mangapi hayo? Mambo matano. Na nimesema kifungu cha pili cha kueleza hali ya elimu ya sharia leo ni fiqhul ilmi shar'i, ambao fiqhul ilmi shar'i inatoka sampuli tano kina mama. Nimesema sampuli ya kwanza, elimu ambao ni uhai wa dini. Sampuli ya pili, elimu ambao ni chakula cha dini. Tatu, elimu ambao ni dawa ya dini. Nne, elimu ambayo ni ugonjwa wa dini.
Tano, elimu ambao ni maangamivu ya dini. Kwa hivyo kifungu namba 2, fiqhi ya elimu ya sharia ni sampuli tano. Fiqhul ilmi shar'i ni sampuli tano. Ya kwanza uhai katika dini. Ya pili chakula cha dini. Ya tatu dawa ya dini. Ya nne ugonjwa wa dini. Ya tano maangamivu ya dini. Sasa sikiliza ufafanuzi wa matano hayo, na ukiyasikiliza vizuri leo mtana nzima utatoka msomi akipenda Mwenyezi Mungu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo fiqhi ya ilmu ya sharia ni sampuli tano. Ya kwanza, elimu ambao ni uhai wa dini. Ni ipi elimu ambayo ni uhai wa dini? Asema ilmun huwa hayatu din, ilmu ambao ni uhai wa dini, wa asluhu, na ni msingi wa dini, wa huwa ilmu tauhid, ni elimu ya kumpwekesha Mungu. Hiyo elimu ambayo ni uhai wa dini ni elimu ya kumpwekesha Mungu, kumfanya Mungu ni mmoja kwa yote, hutegemei vingine ama wengine pamoja na Mungu. Umemwachia majukumu yote kumwachia Mungu, kwa sababu wengine hawawezi kukutatulia matatizo na wengine hawawezi kukuondoshea madhara. Sasa elimu ambao ni uhai wa dini na ni msingi wa dini ni elimu ya tauhidi. Lishike hilo na wallahi takuuliza. La kwanza. La pili katika sampuli ya elimu tumesema ni nini? Elimu ambao ni chakula cha dini, wa huwa ilmu liman, ni elimu ya imani. Hiyo ndio chakula cha dini. Wa dhikri, na dhikri kuntaja Mwenyezi Mungu. Vile ulimi umerutubika kuntaja Mwenyezi Mungu, hiko ndicho chakula. Walwaadhi, na mawaidha. Umesikia mawaidha ukatoka utokako waja kuwa chakula katika dini. Wallahi ni neema moja kubwa sana. Watafakuri fil ayati alkauniya, kufikiria katika hizi ayat, alama hizi za ulimwengu. Waangalia nyota, waangalia mwezi, waangalia jua kushikwa, waangalia mwezi kushikwa, ujue ya kwamba viumbe vyote hivi kuna muumba anazozisurufu. Si kama itikadi ya watu wengine kusema ni vitu tu viko ama vilitokea vyenyewe. Kuna kitu cha tokea mwenyewe? Wewe ulikuja mwenyewe katika ulimwengu? Ulikuja mwenyewe? Na ikiwa ulikuja mwenyewe tutakuuliza ulitoka wapi? Lakini hakuna alokuja mwenyewe. Sisi tumeletwa na viumbe vyote hivi vyasurufiwa na Mwenyezi Mungu. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Ni viumbe vyote ambavyo vatembea angani. Hikyo ni chakula cha roho. Wal ayati alqur'aniya, na aya za Qur'ani, kwa maana hii kusoma Qur'ani tukufu. Umeona, ni katika aya hizi, ni katika chakula cha roho katika fiqh ilmi shar'i. Haya, tatu tukasema pana ilmun huwa dawau din, elimu ambao ni dawa ya dini. Elimu gani hiyo ambao ni dawa ya dini? Wa huwa ilmu almasaili shar'iyya, ni elimu ya masala ya kisheria. Elimu ya masala ya kisheria ndiyo dawa ya dini. Kusoma Qur'ani na kuleta adhkari na kusikiliza mawaidha na imani na dhikri ni chakula cha dini. Tauhidi, Mungu ni mmoja, namfanyia yeye ibada, huu ni uhai wa dini. Si mmeelewa hapo jamani? Sasa elimu ambayo ni dawa ya dini ni elimu ya masala ya kisheria. Walfatwa, na mafatwa. Hivi hapa mlivyokaa, akipenda Mwenyezi Mungu, kutakuja kipindi itakuwa ni masuala tu mashkurin. Mafhum? Kutakuwa ni masuala tu. Tafadhali ya ikhwa. Alaykum salaam wa rahmatullah. Ahlan sana. Shaykhana.
Fadhila Sheikhana. Tayib. Umeona kutakuja kipindi hapa itakuwa ni maswala tu, na twataka muulize maswala. Amesema ulizeni yatakaoungana mada zote ama hata nje ya mada, lakini ni hakika mada zote zitakazoangaziwa utapata masala mengi sana. Sasa angalia elimu ambayo ni dawa ya dini. Tumesema huwa ilmu almasaili shar'iyya, ni elimu ya masala ya kisheria. Mkweli ni dawa katika dini, kwa sababu wewe huwa ni mgonjwa, una mambo ya kutatiza. Alaysa kadhalik? Kuna mambo ya kutatiza katika mambo mengi, malezi. Ukitaka kufungua mlango mkubwa wa matatizo yenu, tukaenda katika masala ya maisha ya ndoa. Ukiambia haya, ulizeni maswala kuhusu maisha ya ndoa, tukizihesabu karatasi za maswala, maswala ya ndoa, talaka, mume unifanya hivi, mume unifanya, yatakuwa ni mengi. Lakini angalia, ukimuuliza Sheikh, Sheikh akikupa jibu, tayari moyo wako unatulia, ushapata pozo la ugonjwa wako. Kwa hivyo ilmu ya tatu, fikhi ya ilmu ya sharia ya tatu ni ilmun huwa dawauddin wa huwa ilmu almasaili shar'iyya wal fatwa. Ya tano sasa, ilmun ya nne, ilmun huwa dauddin, elimu ambao ni ugonjwa wa dini. Tumeona elimu ambao ni dawa ya dini. Sasa angalia elimu ambayo ni ugonjwa wa dini. Ni elimu gani hiyo? Wa huwa kullu qawlin ala Allahi bila ilmin, ni kila kauli, ni kila neno kunena juu ya Mungu bila ya ujuzi, bila elimu. Yani kwa wewe wazungumza bila elimu, wazungumza bila ya misingi ya sheria. Huu ni ugonjwa katika dini. Na ni kweli, ukizungumza juu ya Mungu bila elimu, utahalalisha kilichoharamishwa, utaharamisha kilichohalalishwa, utafanya mambo kinyume kinyume. Huo ni ugonjwa katika sampuli tano za elimu. Imebaki sampuli moja katika fikihi ya elimu ya sharia kwenye sampuli tano. Ni ipi iliyobaki? Elimu ambayo ni maangamivu. Ilmun huwa halaku dini wa ahlihi, ilmu ambao ndio maangamivu ya dini na watu wake. Ni elimu gani hiyo? Wa huwa ilmu sihri, ni ilmu ya uchawi, uganga, ale tulozungumza jana. Hii inaitwa ni ilmun halaku dini wa ahlihi, ni elimu ya maangamivu ya dini na watu wake. Wa huwa ilmu sihri wal kahanati, ilmu ya ukuhani, ni hoho uchawi. Wal bidai, na bid'a, kusoma soma mambo ya uzushi na kusomesha somesha mambo ya uzushi na kupeleka peleka vijana kusoma kwenye makao ya uzushi ya kuzuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii inaitwa ilmun huwa halaku dini wa ahlihi, katika kigawanyo cha tano katika vigawanyo vya fiqhul ilmi shar'i. Mumezipata sampuli tano za elimu katika zile anasiri nne za mada tunayoiangazia. Ilmu fiqhul ilmi shar'i khamsatu anwa. Tukasema ya kwanza ni changamka, ya kwanza uhai wa dini, ilmun huwa hayatu dini wa asluhu. Ya pili huwa ghadhau din. Ya tatu dawau din. Ya nne dau din. Ya mwisho maangamivu ya dini. Hiyo ni katika kifungu cha pili katika hii mada. Kifungu cha tatu katika mada, aqsamul ilmi shar'i, vigawanyo vya elimu ya sharia. Vigawanyo vya elimu ya sharia kwa kuzungumzwa kwake kwingi kwa vitabu vingi vyetu vya sharia, lakini hapa nimetoka kwenye mkondo huu. Aqsamul ilmi shar'i, vigawanyo vya elimu vya sharia. Wa huwa thalathatu aqsam, navyo vigawanyo vitatu. Fiqhul ilmi shar'i tumepata vigawanyo vitano.
Aqsamul ilmi shar'i tumepata thalathatu aqsam, vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza katika vigawanyo vya elimu ya sharia, al-ilmu billahi, ni elimu mtu kusoma kumjua Mungu. Ukisoma ukimjua Mungu, hubahatishi kutaka Mungu asiyekuwa Mungu ulomjua kwa kumsoma kabisa. Sasa ukimwona mtu una vijiungu vijiungu vingine, kiungu cha mwisho kifanye kiungu cha hirizi, kile ulichokifunga kwenye kiuno ama kidole ama kwenye shingo ama kwenye kiuno ama kwenye mkono, sicho kiungu cha mwisho. Haki ni kwa kuwa wewe huna Mungu mjuae ulonsoma kwamba kwao ni Mungu. Lakini kama utansoma Mungu, huu Mungu Allah, tukisema Mungu tutakusudia Mungu Allahu jalla fi ula, ule arrahmanu ala al-arshi stawa, ndi Mungu tunayemkusudia. Ukinsoma huyo Mungu hupachi Mungu mwingine. Ukimsoma huyo Mungu humtegemei mwingine. Ukimsoma huyo Mungu utajua lolote lenye kukusibu ni katika kadhaa na kadari yake. Ukipata ni yeye, ukikosa ni yeye. Ukipata ni alhamdulillah, ukikosa ni alhamdulillah. Ukipata ya furaha alhamdulillah, ukipata ya dhara alhamdulillah ala kulli. Kwa sababu ya mu'min mambo yake yote ni khairi. Ni akipata ya khairi hushukuru ikawa ni khairi kwake, akipata ya shari akasubiri ikawa ni khairi kwake. Huu ndio mfumo tuliopewa na dini yetu. Sasa ikiwa una vijingine vingine vichawi chawi, viramli ramli, vinini nini, virohani rohani, vijini jini, vizukazuka, kupandisha pandisha, pepo pepo, jua wewe huna Mungu. Kama ulinsoma Mungu ukamjua Mungu, pepo gani tena zitakazokushika wewe? Hakuna pepo zitakazokushika. Hizo pepo, venye pepo, majini kwa wanadamu wote waliumbwa kwa lengo, na lengo ni lengo la sisi kumwabudu yeye. Hawakuletwa majini kuja kutusawaza sisi. Sisi wenyewe hujisawaza na wale wakazidisha kutusawaza. Siku zote waambiwa wakuna ala hadharin linnasi tasturuhu wala yaghurrannaka minhu thagru mubtasimin. Angalia huyo asema wakuna ala hadharin linnasi tasturuhu, kuwa na hadhari ya watu ulioisitiri. Kwa maana hata kama una mtu wamuogopa, we usidhihirishe kwamba kuwa wamuogopa. Ukidhihirisha kwamba wamuogopa hutamiza mate, manake ashajua kwamba kwa do hu fulani huniogopa. Sasa atakufanyia matakuro wakati wowote. Alis kadhalik, akikuona aweza kukuvuta kanzu tu, wewe wasemaje? Wewe mbona wapita bila kunisalimia? Kumbe ashakusoma kwamba wakuogopa. Sasa angalau mshairi asema wakun ala hadharin linnasi, kuwa na hadhari na watu, tasturuhu, lakini uliostiri. Hii inaingia kwenye maana hata kama kuna mtu amuogopa, isitiri ile hofu yako, usidhihirishe kwake. Ina maana akikusimamisha, wewe mbona hukunisalimia? Wewe wamuogopa, lakini wewe na wewe mbona hukunisalimia? Unajibisha ujeuri. Kwa nini na wewe umenijibisha ujeuri? Lakini hapo azungumza, si wewe unamuogopa? Huku amjibu na huku angalia barabara ambao mazingira safi na kuangalia miguu yako iko sawa sawa, wajibishana ile kimachachari machachari, lakini mambo ya kiiva zako na za kuwazima, au sivyo? Ndio inatakiwa hivyo, lakini sio kwamba kwa unaogopa sasa kwa wadhihirisha ile hofu yako kwa watu. Wa kuna ala hadharin linnasi tasturuhu wala yaghurrannaka minhum thaqru mubtasimin, hukwambia yasikudanganye miongoni mwao fanaha ya kucheka. Yani mtu ambaye hukucheka cheka hivi hali anada vipi hali, lakini wallahi hatuona, yasikughuri hayo. Aweze kawa huko kucheka cheka kwake yeye ndiye nyoka mkubwa kwako, lakini pale mbele yako ajifanya fanya kweli kweli. Tumeelewana sana? Sasa angalia hawa majini walipojua kwamba kuwa kuna hofu kubwa kwa wanadamu kwetu, wamezidi kuwatawala wanadamu. Mafhumu? Kwa sababu hata ukisoma katika Suratul Jinn ile aya inasema wa annahu kana rijalun Malizeni nyinyi wenyewe, angalia, wa annahu kana rijalun minal insi yaudhuna fazaduhum. Umeona, mbona haikusema wa annahu kana rijalun minal jinni yaudhuna birijalin minal insi? Kumbe ajulikana ya kwamba kinga za majini walizitaka wanadamu wakingwe na majini. Majini wakajenga kwamba hawa ni watu wa hofu, wanatuogopa. Basi subhanallah, angalia wanavyotutawala hivi sasa. Kila umuonaye ana jini, na aso jini kwa ubaranganya atakwambia mimi pia nina jini, lakini jini wangu Muislamu. Ndo mbina, ndo mbina. Ukiwa na jini Muislamu, kwanza umehalifu hadithi ya Mtume. Hakuna mwenye jini Muislamu, majini tulionao wote makafiri. Jini ambaye Muislamu ni hoa Mtume tu. Tena pia kuna mawili yanayosemwa. Kuna riwaya inayosema pia si Muislamu, lakini asalimika Mtume kwa vitimbi vyake. Lakini kuna anayesema alisilimu, hamuamrishi Mtume Muhammad isipokuwa khairi. Lakini ukiniambia kwamba kwa jini wangu Muislamu, kwa hivyo unaambia siku ya Ijumaa kuanzia alfajiri, ukiswali alfajiri basi kaa swalani, usiinuke mpaka watu watoke Ijumaa. Maviti alas kadhalik. Sasa jini akikwambia kaa katika swala, ndio akwambia mimi jini wangu Muislamu kwa sababu hata kuswali hunichesa. Angalia mambo, yeye ndiye aliambiwa na Mungu, wewe kama uswali akutese. Anayetesa watu kwa kuwata swala ni nani? Si ni Mungu wa watu? Sasa angalia, lao jini atakwambia wewe kama uswali nitakufurisha tumbo, tena nitakufurisha tumbo lila maji ya mjao baharini. Maji yakijaa tumbo litafura, yakitoka ndio utapata salama yako. Basi utakuwa huondoki swalani, huswali zilizoko na zisizoko, za faradhi na za suna na za kishetani. Nini? Kwa sababu jini amekutisha. Lakini Mungu wa jini alokuambia aqimis salata liduluki shams, aliyokuambia aqimu salata, huna habari naye. Na ambape huyo alikwambia simamisha swala, usiposwali atakutesa kaburini, atakutesa baada ya kutoka kaburini, atakutia katika jahannam, na hakuna habari. Lakini angalia jini akikwambia jambo, ndivyo sivyo jama? Aona nimezulia. Nitawapa mfano mmoja, mtajaza nyinyi wenyewe. Nyinyi hamkupewa taarifa ya sunna ilivyozungumzwa na wanavyoni ya kwamba kuwa mtu akizaa akipata nusra ya mwana ikiwa ni mtoto wa kiume, siku ya saba afanyeje? Tafadhali doktor. Mashallah. Kifalaka sheikhana. Ahlan wa sahlan. Allah sheikhana. Alhamdulillah. Tumefahamiana sana. Siku ya saba kufanyeje? Kuchinja, sio? Mwanamke mtindia wangapi? Mwanamume wawili, sio? Tusikizanene. Siku ya Eidul Adha sunna nkufanyeje? Nkutinda, sio? Hivi nyinyi hutinda ama holea wenye kutinda? Wengi hawachinji, hungojea wenye kuchinja. Angalia, hiyo ni as-sunnatu thabita, lakini si wengi wanaoitekeleza. Lakini imagine jini akikwambia nataka ng'ombe, nataka ng'ombe leo leo, la si hivyo simbakishi mwana hata mmoja, nitawala wote. Wallahi wewe waweza kumwambia jini wataka ng'ombe wangapi? Mmoja ama hata wawili, ina maana uko tayari. Sasa ndipo pale na wao wakatolewa hikaya na Mwenyezi Mungu ya kwamba mlango huu tuliofungua ni sisi, wa annahu kana rijalun minal ins ya'udhuna birijalin minal jinn fazaduhum rahaqa. Kwa hivyo elimu kwanza katika kigao ni elimu ya kumjua Mungu. Nsome Mungu wako, usome majina yake wa asmaihi. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri ambayo wewe unaweza kutawasali nayo. Zisome sifa za Mwenyezi Mungu ili umthibitishie sifa alizojithibitishia yeye mwenyewe. Matendo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mtenzi. Kila siku uko kwenye shughuli ya kutushughulikia sisi. Wa aktharu ayati alquran fi taqriri hadha an-naw, nyingi katika aya za Qurani hukariri sampuli hii ya elimu kwenye sampuli tatu. Sampuli ya pili, Alilmu bima akhbara Allahu bihi, elimu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaelezea. Mimma kana min al-umuri al-madhiya, katika yale mambo yaliyopita, mambo yaliyopita ambayo sisi tuelezewa katika Qur'ani, kuna mambo yaliyopita. Wama yakunu min al-umuri al-mustaqbala, na yatakaokuwa katika mambo yatakaokuja tuelezewa katika Qur'ani. Wama huwa kainun min al-umuri al-hadira, na yenye kuwa katika mambo ambayo tunao katika mazingira yetu. Wa fi mithli hadha, na kwa mfano huu ulama wetu wasema anzala Allahu ayati al-khalq, Mwenyezi Mungu akateremsha aya zile za umbile za kuumba watu. Wa qasasa al-anbiya'i ma'a umamihim, vile vile visa vya manabii na umma wao zote twazipata katika Qur'ani. Wa ayati al-wa'di wal-wa'id, aya zile ambazo Mwenyezi Mungu ametoa ahadi chungu mzima kwetu, aya ambazo Mwenyezi Mungu ametoa onyo chungu mzima kutuonya. Wa sifatal jannati wan nar, pia sifa za pepo na sifa za moto. Sisi twajua pepo, twajua moto, hatujaingia hatujaiona, lakini kupitia kwa utaratibu wa usomi wa Qur'ani. Ni elimu ya sampuli ya pili hii ambayo twafaa sisi tuisome. Sampuli ya tatu, alilmu bima amara Allah, elimu wa lile aliloliamrisha Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, min a'mali alqulubi, katika amali za nyoyo. Kuna amali za nyoyo pia, hiyo ni elimu. Kal iman, kama iman, imani ni mambo ya nyoyo. Wal yaqin, yaqini, yaqini mambo ya nyoyo. Watawakkuli wa nahwihi, kutawakkal, kumtegemea Mwenyezi Mungu na mengineyo, yote ni katika mambo ya moyo. Wa min a'mali aljawarihi, kuna na katika amali za viungo. Kal ibadati, kama ibada ni amali ya viungo. Wa taati alqawliya, utiifu wa kimaneno. Walfi'liya, na utiifu wa kivitendo. Yote hiyo ni katika ilmu ya sampuli ya tatu. Lililobaki ni sampuli ya nne, ndiyo khitama ya muhadhara wangu, kwa sababu nilisema muhadhara utakusanya anasiri ngapi? Nne. Tukasema tutasema ahamiyatu ilmi shar'i, tumeona. Fiqhul ilmi shar'i tumezungumza. Aqsamul ilmi shar'i tumezungumza. Ya nne ambao ndio kufunga muhadhara ni tahaddiyatul masirati ta'limiyya, zile challenge na mawania, awaya, suubat, mazito na vizuizi ambayo imekuwa ni pingamizi sana katika upande wa taalimi zetu. Na hapa pia pana umuhimu wake. Waislamu watukufu, asbaha tariqul ilmi wat ta'lim, imekuwa hii barabara ya elimu na barabara ya taalim, kusoma na kusomesha. Sikiliza vizuri sana hapa, barabara ya mtu kusoma na kusomesha, ulama wetu wanasema fiha ma fiha min tahaddiyatin wa suubatin wa mawani'in wa awaiqin tuwajihu man yaslukuha wa yataamalu maaha. Hii barabara ya kusoma, barabara ya kusomesha, yapatikana yenye kupatikana kwenye haya kutokamana na challenge nyingi sana, mazito mengi, vizuizi na vizingiti vinavyoelekea mpaka imekuwa pia iko tabu na iko shida kwenye kusoma kwetu na hata kwenye kusomesha kwetu. Na nafikiri kwenye huu mkondo pengine mtazidi kupata maalumati insha Allah taala kupitia kwa doktori wetu. Awalu mushkila, mushkili wa kwanza ambao unatuwajihi sisi katika barabara hii ni adamu raghabati fil ilmi shar'i, ni kutokuwa na raghaba, pupa na bidii katika elimu ya sharia. Hakuna raghaba na hakuna pupa na hakuna bidii na hakuna ghera kwetu sisi Waislamu katika elimu ya sharia, na huu ndio kweli. Kwa sababu tunazungumza hali ya elimu ya sharia leo. Kwa hivyo akbaru mushkilatin au awalu mushkilatin tuwajihuna fi hadha at-tariq Adamu raghabati fil ilmi shar'i, ni kutokuwa na raghaba katika elimu ya sharia. Sasa hebu nijibisheni mamama, kutokuwa na raghaba ni kutokuwa na bidii, kutokuwa na hamu, kutokuwa na pupa, kutokuwa na ghera na elimu ya sharia. Swala langu hapo ni kweli ama si kweli? Ha? Ni kweli eh? Na ukweli wenyewe ni ile pupa lenu na raghaba yenu kwa mengine na dharau zenu nyingi katika elimu ya sharia. Na kwa wakati tulonao unga umezidi maji. Nasallallahu salam. Twaib. Kisha asema baada ya kuwa adamu raghabati fil ilmi shar'i, na mushkili watatafaqamu lmushkilatu, na mushkili huwa mkubwa zaidi kwa kifungo kwenye daraja ya kufika kupatikana kizingiti kati ya vizingiti vya hivi vizuizi tunavyovipata, na jambo likisimama kwenye kukosekana raghaba ya kusomesha kwa upande wa walimu, maustadhi na wengineo. Hili nalo limechangia kabisa, ni mushkili huo. Na ni kweli mimi hapa nazungumza, ninawajua katika walosoma madai wazuri sana, wazungumzi wazuri sana, lakini haki ya Mungu akaga sema, ustadhi, nimekuatia wewe mkondo huu, somesha. Mimi sitaki masala kusomesha. Kwa nini hutaki masala kusomesha? Awacha mimi nitaenda kuangalia mambo ya baharini, mambo ya maboti, mambo ya kupima samaki, mambo ambayo hayo hayapingi hili, bali hili laweza kukufungulia hayo. Na mpaka leo nina namba ya wenzangu ambao wengine tumesoma nao pamoja, raghaba hakuna kabisa, hawasomeshi kabisa. Ho ni mushkili pia ambao unawaji masala ya elimu ya sharia. Haya, tukija upande mwingine, aloamua haya nisomeshe, angalia hao wawasomeshao watoto wetu sote wenye kusomeshewa msimamo wao kwa hawa uko kinamna gani? Ushaona? Vyote hivyo mvizingiti vya kufanya elimu ya sharia hivi sasa kuwa ina uhimilifu mno. Watu wameipuza sana. Jaza banati wetu kusoma kwa kite na wazazi kuwasukuma sana, ni mtoto asome kuanzia fasul awal, akifika sadis mambo yameisha, mambo yameisha. Hivi sasa sisi tumeagwa, tushapokea maago kwa baadhi ya wazazi ya kusema 1 January akipenda Mwenyezi Mungu basi watoto itakuwa shida kuja madrasa. Maana shida kuja madrasa ni maana yake watakuwa wamedhikika. Ndio hayo suubatun wa awaiqun wa mawani'u katika kufa elimu ya sharia kwa walolazimishwa, waloteremshiwa kitabu cha sharia, kwa sababu mamama pia nao ni vizingiti katika elimu ya sharia. Nitakupa mfano, sikilizeni pia ya wahusu yanihusu, kwa kuwa mimi pia ni mzazi, na yatafafanuka akipenda Mwenyezi Mungu zaidi kuliko ninavyozungumza. Tukienda kwenye mkutano wa shule, wala hatupingi mashule, twapenda, nimesema mwanzo, zote hizi ni elimu ambazo zatumikia elimu ya sharia. Lakini ikitoka karar, twataka watoto walale huu mwezi nzima, walale shule kwa sababu wapambane na mtihani, sio? Subhanallah, nani aunga mkono hilo? Holi nzima itanyosha mkono. Na kuliwahi kutokea sehemu fulani sipataji, mmoja tu katika wazazi ninaojua, yeye hakuinua mkono, akasema mimi nainua mkono, sitaki walale, na walale majumbani kwetu, na zile siku za madarasa wapate japo kwa siku mbili ile Qur'ani. Lakini wote wakanyosha mkono. Hebu niambie, yote hayo yaja huku huku kwenye elimu ya sharia, iko kwenye kipindi kigumu kabisa. Na astaghfirullah, wanavyoni namna wanavyokufa wanavyoni wa sharia, na elimu ya sharia namna inavyokanyagwa, utakuja wakati basi kutakuwa ni hatari tupu. Tumeelewana wazee wetu na nyinyi na ni mimi, au sio? Hivi ni wengi ambao watachukua shahada hapa, lakini awal mutawassit hawatasoma tena.
Sasa takamuelewe Qur'ani hiyo. Qur'ani ukisha kuipatia madharau, sio? Huwezi kusimama kwa jambo lingine lolote. Nitakupa mfano. Ni nyinyi wazazi, mitihani ilikuja kupambana. Hapa mimi naweza kusema ilipambana mitihani. Watoto wetu walifanya mitihani ya shule na ikawa tayari mitihani yetu ya madarasa imefanyaje? Wallahi kuna ushauri kwenu, achi kwa kusikitikia nno watoto ya kuwa basi afadhali wasimame kwanza mtihani wa madrasa wende wakafanye mitihani ya skuli ni achi, manake nsikitiko nno, wampenda nno mwanao na wapenda nno kule asianguke. Na wallahi alazim, na mwana mwenyewe akaamua akaja kafanya na akatona hivi, na wangoja wale wazazi kuonyesha result kisha ni wazome. Ati nini? Hata kwanza angalia, subhanallah, wakati tumeshikika twawataka watoto madrasa, hatupati maadamu shule ziko wazi na twazipenda nno shule, na wazazi hutilia nguvu hapo. Lakini wakati kuna program shule, sio hata madrasa, kama kuna malaika atakakuja kutusalimia hapa, wewe uko tayari uende skuli usimuone ho malaika. Na hayawi hayo ni mfano tu kulingamana na kile kite chenu cha kudharau elimu ya sharia. Mumenielewa vizuri hapo? Sasa ni mabadiliko. Mabadiliko ni nyinyi. Ikiwa hamubadiliki, hamutabadilika na mambo haya yatabadilika. Na ni uwazi wa aya tukufu za Qur'ani. Waislamu watukufu ni mengi katika hivyo vizuizi vile vile vya elimu ya sharia, adamul amanati alilmiya, kukosekana uaminifu wa kielimu. Pamoja na kuwa amana ya kielimu ni sehemu katika sehemu za amana za kiakili na moyo ambao Qur'ani tukufu imechangaza kufuatia kwake na umasulia wa mwanadamu kuhusu hilo, kama Mwenyezi Mungu kusema usisimame kwa usilokuwa na ujuzi nalo, masikizi yako, maono yako, moyo wako, wote utaulizwa. Ina maana kuwa na uaminifu pia katika elimu. Lakini angalia, elimu pia imekosa uaminifu, na elimu ikikosa uaminifu ni elimu ya sharia tu kudidimia. Nitawapa mfano. Hatupingi kuzungua, kuzungua kuko, kuzunguliwavo hivi sasa ndiko kutakiwavo. Wengi wenye kuzungua wamekuwa wachawi. Wengi wenye kuzungua wamekuwa wachawi. Mara hukuzungua, mara atakuagiza hiki, mara atakuagiza hivi, na ukimuona ni mtu ambaye hayo alikuwa hayastahiki yeye kuyafanya. Ushaona maneno hayo? Sasa kwa kila upande kumekuwa na tahadiyat na awai kweli kweli katika elimu zetu za sharia. Astaghfirullah min kulli dhanb, isije wakati ikawa watoto wetu watupu na wala hamuone. Ndugu zanguni, sisemi kwa ndia ya kukejeli, ni hali ya elimu ya sharia ilivyo wakati tulionao. Sisemi kwa kukejeli wala siapizi watoto wetu. Twataka wawe na elimu hii. Dawa inataka kutumikiwa kwa elimu tofauti tofauti na kwa lugha tofauti tofauti. Waislamu watukufu, tahadiyati ni nyingi sana, awaik ni nyingi, mawani ni nyingi, na sisi ni michango kwa hayo. Na kwenye kusema haya simaanishi kutukia mashule, nayapenda mashule kabisa, nayapenda mashule kabisa. Na hapa akipenda Mwenyezi Mungu tuna mpango wa kufanya mambo, si mpango wa kufungua shule rasmi. Msiinue macho, maana unaangalia kwa uzuri Januari uko mpango wa kuleta tadaruki ya mambo, kwa sababu zote ni elimu na hili ni jengo la kuweza kustahimili elimu zote. Lakini kipeo mbele, kipeo mbele, nasema kwa kifua wazi, elimu ya sharia ndio itakaopewa upeo mbele, na elimu nyingine zote zitumike elimu ya sheria. Watoto wetu waive kiimani, waive kitauhidi, wawe na tarbia mzuri, wawe na akhlaki mzuri. Haya mambo yote yamevurugika ni kwa sababu tu ya madharau ya elimu ya sharia. Nisameheni sana nisimame hapa juu ya vifungu. Akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mutapata maswali na mutaangaziwa zaidi hii mada tofauti tofauti insha Allahu Ta'ala. Wacha sasa nimpe nafasi al-Akh Sheikh Yusuf Omar. Nataka kumpumzisha tu doktor kwanza.
Na makaratasi yenu na kalamu zenu ziweko chonjo. Na nafikiri kwa hapa ni mara ya pili kumuona ndugu yetu na mada yake. Hebu ngoja nisome pengine. Namna ya kujitukuza kuwa mtu bora katika karni ya 21. Namna ya kujitukuza kuwa mtu bora katika karni ya 21. Hapewi sasa imada baada ndugu yangu huyu Sheikh Yusuf Omar ambaye ataangazia mada, sikiliza sana, katazo la kufuata aibu za Waislamu. Katazo la kufuata aibu za Waislamu ni mada itakayoangaziwa na ndugu yangu, rafiki yangu anayeshirikiana na mimi kwa mengi. Yeye ndiye ataiongoza hii mada. Faliyatafadhal mashkuran majura.